Ona kama mjafanyia impeachment DC, sijui watu wa Gachagua. Gachagua alikuja akaambia public, mmeweka nini mitego, si ndio? Si mlisema hivyo?
Ah, nilisema hivyo.
Hiyo mitego mkaweka kila mahali, haikushika hiyo panya ikashika nyinyi. Raila Odinga alikuja na NASA. Unakumbuka NASA? NASA ilikuwa inafanya nini? Inakunasa. Ilinasa nani? Raila Odinga. Sasa kwa saa hii vile nakwambia Kenya ya saa hii vile iko. Unaona huyo mtu anaitwa Gachagua. Wakenya hawampendi, sio usidanganyike ati Wakenya wanampenda.
Sasa si Mkenya.
Ngoja. Wakenya hawapendi Gachagua, Wakenya hawapendi Ruto.
Ni sawa, tutakataa.
Ni vile Gachagua anaimba wimbo ya Wakenya. Vile Wakenya walikuwa naimba ndio Gachagua anaimba, ndio sababu unaona ako side ya watu, ako na wafuasi wengi, lakini si ati watu tuko na Gachagua. Gachagua anaimba wimbo yetu ya Wakenya. Na ndio sababu unaona ako kwa yetu, unaona ati ako na mashabiki wengi. Gachagua akisimama saa hii kura, afanye tu makosa asimame saa hii kura, William Ruto atapiga mswaki ya meno State House.
Hiyo ni maoni vile natoa yangu, haina shida. Hiyo ni maoni vile natoa yangu.
Ngoja, ngoja, asubuhi mapema atapiga,
Hata kama na wezi.
unaona? Atapiga William Ruto atakuwa State House mapema sana.
Ulisema Ruto Wacha tumalize, utakuja tu uongee.
Kitu kingine wacha nikuambie, sikia.
Tutamaliza hii na ukuja. Hii nilitoa tu, mimi nimeomba demand.
Kuna huyu jamaa mnaita Matiang'i. Huyu Matiang'i mmeletewa na Mr. Uhuru Kenyatta. Matiang'i ukileta hapa Matiang'i na mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, Matiang'i hawezi kuona Kalonzo hata kwa side mirror hawezi muona.
Hiyo mahesabu sitakataa.
Hiyo ni ukweli. Matiang'i hawezi ona hata akiletewa DVD, ma DVD huyo tumbo, hata hawezi fikia ma DVD. Hiyo ni ukweli tuseme. Mr. Kalonzo Musyoka ndio mtu ako hapa saa hii Wakenya tunao. Usituambie Matiang'i, Matiang'i siasa yake bado. Huyu mtu unasema Gachagua, Gachagua kitu anafanya tu ni ile tu anaimba wimbo yetu. Hiyo wimbo yetu yenye tunaimba amejiunga kwa yetu na hii. Sasa ndio unaona kwa sababu ako hapo mbele unaona ati huyu jamaa kuna wafuasi wengi. Gachagua hakuna mtu atachagua yeye akisimama.
Hata
Akisimama hakuna mtu atachagua yeye, atakuwa amepatia William Ruto opportunity mzuri ya kuingia State House direct. Saa 9 atakuwa kwa State House.
Ya usiku atakuwa State House.
Tutaungana, Kalonzo ataleta zake, Matiang'i ataleta zake, tuongezea hapa.
Gachagua Au unataka kupata Kalonzo position gani?
Ona Kalonzo na Matiang'i, nimekuambia Kalonzo ndio ako na nini ya juu. Matiang'i hata hakuna kitu anaweza kuona Kalonzo. Unaona? Kalonzo is the best candidate now. Huyo mwingine hatujui, lakini Kalonzo ndio tunajua ndio the best candidate. Mtu anaitwa Matiang'i huyo kama kuna mfuasi yake hapa nisamee, lakini Matiang'i weka yeye kando. Matiang'i ameletwa tu na Uhuru Kenyatta Mount Kenya. Bila alikuja sasa alienda kulala Mount Kenya. Usituambie maneno ya Matiang'i.
Tutaweka kwa meza hiyo mahesabu yote.
Weka tukiletea Kalonzo hapa na Kalonzo akikuja, sisi wafuasi tutamwambia Kalonzo kitu moja tu yenye namkosea, uoga.
Peke yake.
Uoga peke yake ndio iko kwa Kalonzo.
Kalonzo si muongo, Kalonzo si
Akiwacha uoga Kalonzo tutapigia yeye kura. William Ruto hata muona. Unaona?
Sasa hii uoga ya Kalonzo inatokea wapi bro?
sasa
Hii uoga ya Kalonzo inatokea wapi?
hii miaka yote amekuwa akisupport mzee.
Uoga ya Kalonzo penye inatokea ile kushawishiwa, anakuja anaambiwa uoga ya Kalonzo ilianzia wakati wa Kibaki. Unasikia my friend? Wakati wa Kibaki.
Kalonzo alikuwa independent wakati wa Kibaki.
Unajua na wa Kalonzo walikuwa na nani?
Sasa alishawishiwa.
Si walikuwa na Raila Amolo Odinga upande hii, Kibaki akiwa upande hii.
Kalonzo alikuwa amesimama peke yake. Raila alikuwa peke yake.
Kalonzo alisimama kivyake. Hawakuwa
Sasa
Sasa hapo hakuna mambo na nini. Hata hiyo wakati Raila hata yeye aliingia kwa serikali, si hata yeye kuingia kwa serikali.
Raila hata usiambie watu hapa. Huyo mzee mileage imeisha. Mtu hata anaitwa Raila haifai uangalie kwa watu. Mileage imeisha. Kama gari mileage imeisha, inapelekwa kwa scrap, sio hata kwa garage, kwa scrap. Unaona?
Aende Bondo.
Aende Bondo. Hiyo ndio garage anafaa aende.